Nilikuwa na wasiwasi nisikaguse, nikaa naogopa tu Mungu wangu aka. Sasa hapa kitandani tutalalaje? Kaka hangaika hangaika kaka, yaani kipanda kile kitandani kama katoto kachanga. Unushe kwa yani, hebu ndugu msikilizaji, mfano wewe kama yani mwanao pale umelala na mwanao kitandani, ndio ulivyokuwa nimelala na ule na hicho kijitu. Yaani kama kitoto kimekaa, alafu sasa cha kushangaza anakoloma, yaani kama mtu mzima mwenye mwili wa ajabu.
Shule ya Kinondo HP Daycare Center Pre and Primary School inawatangazia wazazi wote nafasi za masomo kwa wanafunzi wote wanaoanza darasa la kwanza na chekechea kwa mwaka 2025. Shule pia inapokea wanafunzi wanaohamia. Shule ina mazingira mazuri ya kusomea, rafiki na salama kwa mtoto. Ina viwanja vya michezo, mazingira mazuri ya kujifunzia kwa vitendo. Ina walimu wenye weredi na uzoefu wa hali ya juu katika ufundishaji na kuhakikisha wanafunzi wanaelewa kwa muda mfupi. Usafiri kwa wanafunzi unapatikana shuleni hapo. Shule ipo Kinondo, kata ya Mabwepande, karibu kabisa na Kigorofani kwa Prosper. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0672 498380 au 0788 046710. Mlete mwanao apate elimu bora.
Naitwa Ngili, kabila langu ni Mmeru. Ni mtoto wa pili katika familia ya watoto 14 na miaka 23. Kwa hilo tukio ambalo limenikuta la kukutana na kiumbe cha ajabu, na pia kuja kuongea na nyinyi kwa sababu ya mitandao yetu ya kijamii. Kiumbe hichi cha ajabu ambacho kimesababishia matatizo makubwa ambayo mpaka itaka kunipelekea mimi kufa, ila chanzo kikubwa ni mitandao ya kijamii. Nilipofikia umri wa kutaka kuanza darasa la kwanza, nilichukuliwa na dada yangu ambaye mume wake alikuwa ni mwalimu Dodoma, maeneo ya Mpwapwa. Nilisoma hapo mpaka kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Nikafanikiwa kuchaguliwa kuendelea na sekondari. Nilienda kusomea katika shule ya sekondari ya Vingawe ambayo ni shule maarufu sana pale Mpwapwa. Nilifanikiwa kumaliza form 4, ila sikupasi vizuri. Nikaamua kurudi nyumbani Arusha. Nyumbani nilikaa kwa muda wa mwaka mmoja bila kufanya kitu, lakini nikaamua tu niende nikajiunge na chuo kwa sababu maksi zangu zilikuwa zinaniruhusu kwenda kuanza chuo. Kwa hiyo niliamua kurudi shule nikaenda chuo. Kwa hiyo nikajiunga na chuo cha elimu pale pale Arusha. Nilipokuwa pale chuo nikiendelea na masomo yangu, lakini baada ya hapo nikafikiria, nikaona acha nitafute hata biashara ambayo inaweza ikaniendeleza, kwa sababu nikafikiria kwamba hali ya dunia ya maisha yetu na familia yangu, kwa hiyo ikanibidi nitafute biashara. Na biashara ambayo niliplani kwa haraka haraka ni biashara ambayo nilikuwa naifanya ndani ya mitandao ya kijamii. Nilikuwa labda nachukua mikoba, nguo za watoto wa kike, viatu, nikawa navipigia picha naweka mitandaoni, na wateja wangu wote nilikuwa nawapata kupitia mitandao yangu ya kijamii. Niliamua kufanya ile biashara kwa sababu ni biashara ambayo haitoingilia masomo yangu, ikawa inanifanya tu na kuwa vizuri kwenye masomo, nafanya vizuri kwa sababu ni kuingia tu mitandaoni na kusambaza bidhaa zangu, na muda wa masomo nafanya kama kawaida. Biashara yangu ikawa inazidi kukua kutokana na magrupu ya pale chuoni na mavyuo mengine. Sasa biashara yangu inafanyika sana Dodoma kwa sababu kama mnavyojua Dodoma ndio sehemu yenye vyuo vingi. Kwa nilikuwa namshukuru Mungu kwa sababu kila kukicha wateja wangu walikuwa wananisaidia kushare kwa wengine. Kwa hiyo nilikuwa nazidi kupata wateja, na mtu wote hata akiwa labda Bukoba wapi, nilikuwa namfikishia bidhaa yangu bila kujali chochote na bila kunisumbua mimi wala kunitesa, sababu nilikuwa na mawakala kila sehemu. Mtu akitaka basi ananitumia hela nusu, namtumia labda kwenye basi. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kupata wateja na kuongezeka kila kukicha, wateja wanazidi kuongezeka kutokana na usambazaji wangu mzuri wa biashara yangu. Kwa kweli changamoto ambazo nilikuwa nazipata ni nyingi kutokana na kwamba watu wengi, mwingine anakutapeli, mwingine anakutumia, anakwambia nitakutumia hela nitumie tu mzigo, unamwamini kwa sababu ni mfanya biashara, siku zote huwa anamwamini mteja wake, basi unamtumia, lakini unakuta hela yenyewe haitumwi. Lakini pia na changamoto nyingine unakutana na wanaume wanakusumbua. Kiukweli changamoto kubwa ambayo naweza nikasema Pia inanigusa, nilikutana na mtu ambaye alihitaji mzigo mkubwa kweli. Kiukweli imenigusa kwa sababu alihitaji mzigo mkubwa, nikamtumia kwa kweli, lakini na hela pia akanitumia, nikazipata kupitia ile basi ambalo amefikishiwa mzigo wake. Cha kushangaza yani zile zilikuwa ni za bandia. Kwa hiyo iliniuma kwa sababu bado ni mwanafunzi, familia yangu inategemea hicho hicho. Iliniuma kiasi chake kwa sababu ni mzigo mkubwa ambao umenifanya pia hata biashara yangu kuyumba kiasi fulani. Kiukweli mimi ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, hasa Facebook, WhatsApp, Instagram ni mitandao yangu mikubwa ambayo wanaitumia kwanza kusambazia vitu vyangu na kufanya mambo mengine. Nikakutana na changamoto nyingine ambayo nikakutana na huyo mtu ambaye alikuja akaniomba urafiki Facebook. Aliomba urafiki Facebook ambaye ndo mtu ambaye amenisababishia matatizo makubwa ambayo sitoka nisahau, ambaye ndo huyo ambaye ni kiumbe cha ajabu. Kwa kweli aliniomba urafiki Facebook, nikakubaliana naye, nikakubali urafiki wake, tukawa marafiki kama unavyojua wenzangu watumiaji wa mitandao ya kijamii, tukawa tunachati kama marafiki. Tukawa marafiki wazuri tu, tunaongea vizuri, tunachati vizuri, tukawa mtu na ndugu yake, yani kama kaka na dada. Tulikuwa tunawasiliana tu vizuri, mawasiliano yalikuwa mazuri, lakini sikujua kama huyu mtu alikuwa na nia gani. Na huyu mtu pia ana asili ya, yani ni asili ya Uarabu, na ni amesema kwamba ni mtu wa Zanzibar. Kweli alikuwa ni binadamu ambaye ana ushawishi wa hali ya juu, kwa sababu wakati na chat naye alikuwa anaonekana ni binadamu ambaye ana akili kupita maelezo. Alikuwa ananifanya yani kama mtu ambaye ananiandaa kisaikolojia, alikuwa ananipa ushauri wa biashara, alikuwa ananishauri kuhusu maisha, vitu vingi kuhusu biashara yangu ananisaidia, kwa tunaongea vizuri. Yani kama mtu alikuwa ananiandaa kufanya kitu fulani au anakushawishi ili mradi uje kufikia lengo ambalo alikuwa anahitaji. Kwa na mimi kwa kuwa nilikuwa sielewi chochote, na isitoshe akawa ananiambia utakuja uwe milionea kwa sababu ni msichana ambaye unajituma, unafanya kazi yako vizuri. Kwa hiyo muombe Mungu tu utakuja uwe na hata na nyumba yako na magari yako. Na kaambia sawa. Kwa hiyo nikawa namheshimu tu kama kakaangu, naye akawa anamuona sana ananiheshimu kama dada. Kwa hiyo akawa yani yuko vizuri kwa kweli, sijui nimuelezeje. Ni mtu ambaye alikuwa ananifanya najisikia mwenye faraja, alikuwa ananifanya nahisi kama niko na yani zaidi ya mtu ambaye nipo naye karibu. Kwa hiyo alikuwa ananifanya ni hata kama nimechoka, akiwa ananitia moyo usiku, bwana wewe kaza tu, Mungu atakusaidia, sijui nani. Kwa hiyo nilikuwa najihisi mtu mwenye matumaini ya kufika mbali kupitia yeye. Nilidumu naye huyu mtu kwa muda wa mwaka mmoja, tukiwa tunachati, tunawasiliana vizuri, tunaongea vizuri. Yaani nilijaribu hata sio hata nimuelezeje, ila baada ya mwaka mmoja kuisha ndio huyu mtu akaanza kunibadilikia kiukweli. Alinihitaji kimapenzi, kitu ambacho sikutegemea. Sikuamini kwamba itakuja itokee, kwa kuwa nilikuwa namheshimu kama kaka na yeye alikuwa anaheshimu kama dada yake. Kwa hiyo alipokuja kuniambia kwamba anahitaji kimahusiano, nilijikuta kama naona kama ananitania hivi, lakini ilikuwa hivyo. Kufikia hapo nikawa ananitumia message, ananiambia hivi, kama mimi simuelewi kiukweli. Kwa hiyo nikawa naona kama ananichanganya, kwa sababu akawa yaani nimetoka kwenye kile kitu ambacho alikopo, tumetoka kwenye heshima tumekuja kwenye kitu kingine. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kwangu kukubali. Nikawa tu ananisumbua, ananisumbua, anataka naomba sijui nini. Tukaendelea hivyo hivyo, mara nyingine wala muda fulani nazima simu kwa usumbufu wake, kwa kuwa amekuwa tena ni msumbufu, sio ndugu tena. Utakuta ukiwasha simu labda hivi umezima simu, unakuta labda akakutumia hela ya lunch, akakutumia 100,000, 200,000, 50,000, yani kama anaona tu kawaida. Kwa mimi lakini bado pamoja na pesa zake alizokuwa anatuma, nikawa namuheshimu, basi namuona kama ni kaka, kwa sababu mwaka mmoja kuheshimiana kama kaka na dada sio kitu kidogo. Nikifikiria na matatizo ya familia yangu, hali duni ya familia yangu ilivyokuwa, nikaona kujitumbukiza kwenye mapenzi bado, na isitoshe hapo nyuma sikuwa na mtu, toka nimeanza kukua sikuwa na mtu wote, sikuwa na mahusiano yote, kwa kuwa sikupenda kuwa na mahusiano, bado naitafutia familia yangu, bado familia yangu niko ina hali duni. Kwa hiyo alinifanya yani nakosa amani kwa kile kitu tena baada ya furaha, kwa sababu swala la mahusiano kwangu lilikuwa ni geni. Tukaendelea hivyo hivyo. Nakumbuka ilikuwa kwenye mwezi wa pili hivi, kwenye tarehe kama 20, 21 hivi, alinitumia hela, alinitumia kweli, alinitumia kama 1,000,000. Bibi, nakuomba hii hela ongezea kwenye biashara yako. Kwanza lile neno la bibi lilinifanya yani Kujikuta yani sijisikii vizuri kwa sababu mimi sikuwa mtu wake. Kwa alinitumia hela, nikamwambia sawa, nashukuru. Aliponitumia hiyo hela sasa ndo nikawa sasa akili yangu na mimi ikaanza kubadilika. Nikahisi kwamba huyu mtu kweli ana nia na mimi, labda anahitaji kuwa na mimi kweli. Na ndio maana kwa sababu yani kiukweli kwa sababu kipindi cha sasa hivi mtu akutumie milioni 1 yani bila kufikiria hakujui wala nini. Na tunavyojua sisi watoto wa kike tulivyo, tukiwashaanza kushawishwa na hivyo vitu tena tunakuwa tunabadilika. Kwa aliponitumia hela kiukweli kabisa akili yangu ilibadilika, nilikuwa mtu mwingine kabisa. Nikaanza kushuka hata akiwa akiniita baby, nikawa najitahidi tu kuitikia sawa, japo nilikuwa bado sijashawishika kufanya hicho kitu, lakini kwa kweli hela sio kitu kidogo kwa kweli. Kwa nikawa naitikia baby, mimi sawa baby, sijui nini na mimi hivyo hivyo. Yani kwa kweli hata wanawake wenzangu mnaosikiliza, yani mtajua yani nilichoongelea kuhusu hela, kwa sababu hata wewe yani mtu anakuja anakupa tu 10,000 20, yani hakujui wala nini anakupa. Kwa kweli sijui nisemeje kuhusu hela. Yani kiukweli aliotengeneza hela ametengeneza kitu cha ajabu sana, kwa sababu kinatufanya tunaharibikiwa akili, tunabadilika haraka. Kuna watu wengine ukuta mtu anapoteza maisha yake kwa kushawishika na vitu vidogo kwa sababu ya pesa. Pesa ni kitu kingine sana ambacho kinambadilisha mtu. Kwa kweli kunitoa katika msimamo wangu na kuanza na mimi kuitikia baby ni kitu ambacho sitoka nikisahau, kwa sababu nilikuwa na lengo la kukomboa familia yangu ya kutoka katika hali ya umaskini. Na mimi nilipoona yule mtu ananifanyia hicho kitu, nikaona namshukuru Mungu kwa kweli amenishushia mtu ambaye anaweza akanisaidia kukomboa familia yangu. Ilipofika mwezi wa 3 akaanza kuniambia, oh baby, sijui naomba basi uje huku niliko, uje Zanzibar. Nikamwambia kwa kweli kwa mwezi wa 3 siwezi kupata muda mpaka itakapofika labda mwezi wa 6, huwa tunakuwa na likizo ya wiki 2 hivi wiki 3. Na basi jitahidi basi uje, maana hata ukija huku biashara yako hiyo unaofanya huko mimi nitakuongezea hata milioni 2 hivi uendelee biashara yako. Da, kiukweli hata wewe ndugu msikilizaji ukisikia milioni, mtu anakuambia milioni 2 unaweza ukazidi kupagawa. Kiukweli alinizidi kunibadilisha, alinifanya niendelee kubadilika na nizidi kuendelea kukubali mahusiano yake. Kwa hiyo kwa kweli zile milioni 2 zilizidi kunipagawisha, yani kwa kweli sikufichi, yani shetani wa hela ni mbaya, maana anashawishi vitu vibaya. Na wakati huo amenitamkia milioni 2, lakini bado 100,000, 150,000 zinaendelea kutumwa tu ambazo hazina idadi yake, yani sijui ni zilikuwa ni kiasi gani. Kwa kila nikikaa utakuta labda akatumia 100,000, 200,000, 150,000, mtu anakuambia lunch tu, labda mtu anakuambia, yani mtu anakutumia 100,000 anakuambia kanywe soda. Hii unajua ni kitu ambacho hakiwezekani. Ikanifanya yani nakuta namuona ni mwanaume yani wa ajabu kwangu, na kweli alikuwa ni kiumbe cha ajabu, ndio maana labda alikuwa ana uwezo wa kunitumia hizo hela. Kwa hiyo nikamwambia sawa, ikifika mwezi wa 6 nitajitahidi ili nije huko tuonane. Akaniambia sawa, tukaelewana hivyo kwamba ikifika mwezi wa 6 mimi niende Zanzibar. Kwa hiyo nilikubaliana naye katika kipindi ambacho naendelea kusubiri mwezi wa 6 ufike, yani mimi mwenyewe nilikuwa nina shauku na tamaa za kutaka kufika kuonana naye, kwa sababu kiukweli milioni 2 sio hela ndogo jamani. Hata wewe msichana mwenzangu unayesikiliza utajua milioni ninavyoitamka milioni 2, yani sasa hivi mtu anakuletea milioni 2 unakuwa mtu mwingine. Na isitoshe nikafikiria maisha yangu, nikafikiria chuo tunavyoishi, nikaona yani nikajikuta nashawishika kutoka haraka kufika mwezi wa 6 ili niende huko, kwa kuwa sikuwa na jinsi kama basi tunaendelea kuwasiliana hapa na pale kusubiria mwezi wa 6, lakini bado nikawa nahisi kuchelewa, nahisi kama mwezi wa 6 ufike kesho ili mradi nifanyeje niende nikaonane na huyu mtu. Nakumbuka mwezi wa 6 ulipofika tulifunga shule siku ya Ijumaa, ilikuwa tarehe 3. Nilipofunga shule nikamwambia nimefunga shule sasa nahitaji kuja, akanitumia tena milioni 1 ya nauli. Kiukweli nilikaa tena, yani ndo alinazidi kunichanganya kutokana na kwamba mtu anakutumia nauli tu milioni 1. Basi nilipotumia nauli ndo nikajiandaa kwa safari ya kwenda Zanzibar. Ilipofika tena tarehe 8 ndo mimi nikaanza safari sasa ya kutoka Arusha kuelekea Zanzibar. Nakumbuka nilipotoka siku hiyo ni kwa sababu si unajua tena ukitoka Arusha kule kwetu hakuna boti za kuendea Zanzibar, lazima ufike Dar es Salaam ndo uende Zanzibar. Kwa hiyo wakati natoka kule nilifika Ubungo pale nimechelewa.
Nilimpigia simu rafiki yangu mmoja ambaye ni rafiki wa nyumbani kwetu kule, anakaa pale Lego. Nikamwambia mimi na safari ya kwenda Zanzibar ila nimechelewa. Kwa hiyo nikamwambia nimechelewa kwa sababu boti ya mwisho pale nani station inaondoka saa 9:30. Niliamka asubuhi, namshukuru Mungu, nikawahi boti ya pili ilikuwa saa 3:30 kama sikosei, ambapo tena hiyo ilikuwa ni tarehe 9. Nikapanda boti na kuanza safari yangu kuelekea Zanzibar kwenda kukutana na huyo mtu ambaye kweli alikuwa ni kiumbe wa ajabu. Kwa kipindi chote cha safari hicho nilikuwa nawasiliana naye, namwambia mimi nakaribia, mimi nishapanda boti nakuja. Akaniambia sawa. Alichoniambia akaniambia si ukikaribia utaniambia. Nikamwambia sasa mimi nitapajuaje ikiwa mimi ni mgeni afu ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kutoka huko na kuelekea huko. Akaniambia utaona tu, ukikaribia utaona tu mji ulivyo, basi utajua tu. Ilikuwa ngumu kwangu kujua mji ambao sijawahi kwenda, ila nilibidi tu nikubaliane na kitu ambacho aliniambia. Kwa safari yangu ilikuwa hivyo, namshukuru Mungu mpaka nilifika eneo husika. Nilipofika Zanzibar pale ndo nikamwambia kwamba nahisi nimefika, sababu ndo mwisho wa safari nilivyoambiwa. Sababu niliona boti kama inaingia kupaki na inapaki, na nikiangalia mandhari ya pale naona boti nyingi zimepaki paki. Kwa hiyo nikajua na watu wengi wakawa wanashuka. Kwa hiyo nikajua tumeshafika. Kwa hiyo nikamwambia bwana mimi nimefika. Akaniambia sawa, haina shida, kama umefika hapo nitamtuma kijana atakuja kukufuata. Wewe subiri hapo hapo, wewe shuka tu kaa hapo, kuna mtu atakufuata. Mimi nikafikiria mtu anifuata, mtu asinijua, anifuataje? Bila kujua chochote kinachoendelea kwa kweli. Ila akaniambia wewe usiwe na wasiwasi, wewe subiri hapo, kuna mtu namwagiza atakufuata, usijali. Kukujua kwako atakujua tu, usijali, kwa sababu mimi najua nitamuonyesha picha yako atakujua. Basi nikawa sina kipingamizi kwa sababu najua picha yangu anayo kupitia mitandao. Nikaendelea kusubiri, nikasubiri. Kweli nikamwona kijana mmoja amekuja pale, amevaa kanzu hivi nyeupe. Kwa kweli sitoka nisahau hiyo siku. Alikuja na gari fulani hivi ambayo ni aina ya Range. Yani mwenyewe ukiangalia unaweza ukasema du, huyu mtu kweli hapa ndo katumwa mtu kuja kunifuata. Kikweli siwezi sijui nielezeje. Akaniambia bwana, mtu mwenyewe alikuwa amevaa kanzu nyeupe kama nilivyoelezea. Akanichukua, akanivaa, akaniambia, Shem, umefika sijui. Mimi nikashangaa kwa nini mpaka imefikia yani nitia Shem nini. Nikaona labda atakuwa ndo huyu. Kwa akaniambia Shem, umefika, karibu karibu Zanzibar sijui nini. Akanichukua akanipeleka kwenye gari, akachukua begi langu akanipeleka kwenye gari. Tukaanza safari ya kuelekea huko aliko mtu ambaye nimemfuata. Yaani kiukweli sijui nielezeje, maana ilo gari lilivyokuwa linaendeshwa mpaka nilikuwa naogopa. Gari linakata tunaenda, nisielewi ni wapi, sijui ninapoenda, sijui hata yani sielewi chochote. Lakini ilinibidi kwa sababu tayari wanasema maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Ni gari lilikuwa inaenda, kwa sababu mimi maeneo yale kwa kweli sielewi na ni mgeni wa Zanzibar. Kuna sehemu nikaona tu kuna kadaraja fulani hivi, tukaja tukakapita. Yaani baada ya kupita daraja kama dakika 20 hivi au nusu saa, nikaingia sehemu ambayo kwa kuna geti fulani, alafu ile geti ukiangalia kwa juu kuna miti mingi yani. Alafu katikati ya hiyo miti nikahisi kama nikaona kama nyumba fulani hivi, kama gorofa refu ambalo sitaki hata kulielezea kwa kweli. Basi geti likafunguka tukaingia. Kuingia ndio nikaona hiyo nyumba sasa, yaani ukiangalia kama ipo chini hivi kwenye kibonde, lakini kwa juu nayo imepanda imeenda juu sana, ni gorofa fulani hivi. Yaani nikifikiria sana ile gorofa, nikiangalia ni kwa kuikadiria ni kama gorofa 13, 14 kwa kwenda juu. Kwa kuwa imesha kuwa na nimefika mazingira siwezi kuyaepuka, ikanibidi nikubaliane na matokeo yote. Kaka akaniambia twende Shem, wewe twende, karibu hapa ndo umefika, ndo nyumbani si na nini. Basi yule kaka akashusha mabegi yangu akaniambia Shem karibu. Tukaenda sehemu ambapo tulipoingia kwenye ile hoteli kwa kuna kama kuna mapokezi hivi. Tukafika pale mapokezi, tukaelekea sehemu ya lifti, akabonyeza lifti ikashuka, tukapanda. Kiukweli yani sitamani hata kuelezea nilichokikuta huko. Basi yani tulivyoingia huko, tulipopanda juu huko, nikawa sasa nimebadilika kweli, nimekuwa na hofu ya ajabu. Yaani nimepata hofu ya kutisha kwa sababu sielewi ninakoenda. Alafu nikawa nafikiria sasa kama huyu tu ni mtu amenifuata, huyo mtu ambaye naenda kukutana naye yuko wapi na yupoje? Najua kama yupo ni Mwarabu, lakini kwa nini yani kuna vitu vikubwa yani hivi ambavyo vinanifanya nashindwa kuelewa niko sehemu gani. Nilipopanda kule juu nikawa sasa naiona ile Zanzibar iko huku, Kule niliko nilikuwa kwingine, nikawa nahisi kwamba huku nilipo sasa ni nje ya mji, kwa sababu nikisimama kule juu Zanzibar naiona ipo kwingine kabisa. Nilikuwa na hofu na mashaka ya wasiwasi mwingi, lakini sina jinsi kwa sababu tayari nimeshafika, siwezi kurudi, siwezi kutoroka kwa sababu na tamaa nazo za hela zimetuponza. Kwa nibidi tu nikubaliane na nikifikiria kurudi nyuma kuiacha milioni 2 ya kuendeleza biashara yangu, nibidi tena nikaze moyo kusema acha niende. Kweli tukafika mpaka mlangoni ambapo nikaambiwa hapa ndo natakiwa niingie. Basi tulikuwa kuna zile sisi funguo, sio funguo la kufuli, ni zile kadi ambazo wanatumia wenzetu kupitisha kwenye mlango ili ufungue mlango. Kwa hiyo alipitisha hivi, nikaona tu mlango unafunguka. Baada ya kufungua mlango nikaingia. Da, sio hata nisemeje, eneo ambalo nimeingia ni sehemu ambayo ni sebule, yani kama sebule tunavyojua sisi tuna sitting room, sisi na chumba. Kwa hiyo nikakuta kama ni sebule ina, yani pamependeza, pazuri, pananukia, pana maviti, sijui yani pazuri kwa kweli, mpaka yani unaweza ukachanganyikiwa, yani ukajikuta da, huyu mtu ni mtu aina gani? Huyu mtu ni mtu wa design gani? Ni mtu wa hali gani? Kwani ana vitu vingi kiasi hichi? Yani vitu ambavyo sikutegemea kuvikuta. Kwa hiyo yule kaka akaniambia karibu shemu, hapa ndo nyumbani, sijui nini, karibu weka hapo, mimi naondoka, brother anakuja hapo utaonana naye. Kwa hiyo mimi nimeambiwa nikufikishe tu hapa, kwa hiyo mimi nimekufikisha hapa, mimi naondoka. Basi ikabidi nitikie, nikamwambia basi sawa, mimi nitaendelea kumsubiri. Akaniwekea mabegi yangu pale, mimi nikawa nimeendelea kusubiri. Kiukweli hata sijui niongee nini, yani sehemu ambayo nilikuwa nimekaa kiukweli ilikuwa ni mlango ulikuwa nyuma ya mgongo wangu. Baada ya kuhisi mlango unafunguliwa na mimi kugeuka nyuma, nilikutana na kiumbe cha ajabu ambacho yani sijui nimuelezeje, sijui hata nimuelezee ndugu mwandishi, yani nikisema nimuelezee huyu mtu jinsi alivyo, ndugu msikilizaji, ni kama kistuli chako cha nyumbani pale kilivyo chini ya kile kistuli, au niseme sofa ambalo tunalotumia nyumbani kwetu, yani mwisho wa lile sofa ndio urefu wake umeishia hapo. Nijikuta nimenyong'onyea, nimekufa nguvu, na mtu mwenyewe ukimwangalia na mindevu mpaka inaning'inia chini, alafu yeye mwenyewe naye pia alivaa kanzu nyeupe. Kwa hiyo yani sijui hata hiyo kanzu alishonaje, yani sielewi hata hiyo kanzu ilikuwa kuwaje, kwa sababu yani ufupi ule sio wa kuvaa kanzu kwa kweli, lakini ndio hivyo, alikuwa amevaa kanzu na ndevu. Unajua yani hata kama wasemaga sijui kuna sijui watu wana mandevu, lakini yule aise, jamani, jamani, msiombe jamani kutana na vitu vya ajabu. Na kabla sijaonana naye, kwanza nywele zangu zilisimuka, yani zilisimama, yani kwa mtu labda unasemaga mtu mwingine akikutana na kitu kibaya au akitaka kuonana na kitu kibaya, nywele zake zinakuwa zinasisimka. Kwa hiyo nywele zangu zilisisimka, kwa hiyo nilipokutana nacho basi nilizidi kusisimka na mwili wangu ulikufa, yani mwili ulikuwa yani hauna hata nguvu, hata kusema nisimame nikimbie. Kwa hiyo nikafikiria pale, Mungu wangu, ninyanyuke niruke dirishani, nitaenda kufa tu. Basi yule mtu alivyoingia akaanza ha ha ha, yaani sauti yake tu inavyotoka, yani ni mtu unaweza kusema ni jitu likubwa, yani lililokuwa na mwili ambao haufahamiki, lakini ni mtu mdogo ambaye yani afu akawa ndo ananinyosha mkono baby, yani kwa akaja akaanza kuninyosha mkono baby. Sasa nilichokuja kushangaa naona ana mkono mkubwa, yani nikawa nazidi sasa kufa, yani ule mwili kama mwili wangu ndo umekufa ganzi, yani umezidi. Alikuwa ni mstaarabu, mpole, akawa tu anaongea vizuri, sio kwamba ni mtu kwamba japo sina mpanga, lakini kwa jinsi tu alivyo nilikuwa naogopa. Kwa akawa anakuja pale anaenda kucheka, haha baby karibu sijui Zanzibar sijui nini, pole za safari. Sasa jamani, sio hata nisemeje, kwa kuwa natamani hata ingekuwa ni kitu ambacho ni cha kawaida ningesema nicheke, lakini naumia kwa sababu kinaniuma. Yule mtu au kile kijitu kikataka sasa kupanda kwenye kiti, yani hapo kiukweli kabisa, japo nilikuwa na yani nimekufa, lakini nilikuwa natamani hata kucheka, lakini ndo unajua mtu akiwa na maumivu afu anataka kucheka unakuwaje? Kwa kiukweli nilikuwa mtu mwingine, nikawa namuona tu anahangaika ndo. Yaani unajua kwa mfano una mtoto wako anaanza kusimama, alafu anataka kuanza kupanda kwenye kile kiti sasa, au kwenye ile sofa ambayo unakaa nyumbani, unavyomuona anavyohangaika, unavyomcheka, ndo alivyokuwa yule baba. Yule si kijitu, si niseme yule baba, mara sielewi. Maana kwenye Facebook mimi namuona baba mtu, lakini nikija huku tena nikamuona mtu mwingine. Akananiambia, "Oh baby, umeoga? Sijui umekula?" Yaani nikajikuta tunamwambia Yaani kaji nikamwambia mimi nimekula. Akaniambia hamna, umekula wapi? Sijui nini.
Nimekula mimi. Sasa nikiangalia kitu ninachokiongea nacho, Mungu wangu. Kwa yani kwa ukweli, yani kiukweli sijui hata nisemeje, lakini ndugu msikilizaji, ikumbuke, yani ukumbuke hapo nyuma nilikuwa nasikia baridi ambalo mpaka nilikuwa natafuta sehemu ya kuzimia ile AC, lakini baada ya kuingia yule mtu ndani ya dakika 5 nilikuwa na joto ambalo hata mtu anayeumwa ukimshika bado hajafikia joto ambalo nilikuwa nimepata mimi. Nilikuwa namwagika maji, kwa hiyo nikawa yani sina amani. Kwa yule mtu akawa yani anaongea tu anajiachia wala hata hajali. Bibi sijui nini wewe basi nenda kaoge. Akaniambia basi twende ukaoge huku sijui na nini. Akawa sasa ananyanyuka anatangulia kunielekeza yani bafu liko, Mungu wangu da. Kwa tukawa tunatembea vile yani ananipeleka tukaelekea maeneo ya bafu. Sasa cha kushangaza wakati nafika ile bafuni kule, yani sehemu ya mataulo yanaonyesha yako juu kabisa, yani yako juu ambayo hata mimi mwenyewe kufikia ninaweza nikawa ni shida mpaka labda niruke hivi nilivute. Lakini yeye mwenzangu ananiambia hey, bafu ndo hilo si nini. Kwa hiyo kwa kuwa sina jinsi na ishatokea na nishakuwa pale, inabidi tu nikubaliane na matokeo. Nikaingia ndo nikaenda sasa kujisafisha, ndo nikaona sasa hii kumbe nishajikojolea. Nikavua nguo zangu, nikaoga pale, nikamaliza, nikabadilisha na nguo nyingine tena, ndo nikatoka. Kutoka na baby si nini umekula? Sasa wakati natoka tena pale masuala ya kula, akaniambia subiri hapa dakika sifuri, naona mtu anakuja ameleta chakula. Hakupiga simu, sijui kuniambia sijui subiri nipige simu, hakuniambia chochote. Naona tu mtu anakuja, mdada amevaa ushungi, chakula kizuri kwa kweli, kizuri ambacho mimi mwenyewe sijaikula. Japo alikuwa samaki nini amekaangwa vizuri nini, yani vitu kibao kibao, sijui hapa nini, hapa keki, hapa nini, hapa juisi, hapa sijui, yani vitu vingi mpaka mwenyewe nikashangaa, hii mimi nitamaliza vyote hivi. Lakini bado sikuwa na hamu ya kula kutokana na kile kitu ambacho nimekutana nacho. Kwa hiyo akaniambia kula baby, kula usiogope, sio nini. Yaani mwenyewe ana wasiwasi, haisi kwamba mimi ni mgeni, haisi kwamba mimi sijui ni yeye namuona kwamba ni wa ajabu, yeye anajichukulia kwamba ni wa kawaida. Sasa sijui kwa sababu gani. Kwa hiyo akawa ni force kula kula, kwa ikanibidi sasa nianze kula. Lakini kiukweli kabisa, ndugu mwandishi, nilikuwa nakula kile chakula kilikuwa kinabaki tu hapa kooni, kilikuwa nakijaza tu, kimejaa tu mdomoni, sitafuna siwezi kumeza, hakiendi, kimebaki tu yani kipo mdomoni. Nikawa nakaa nawaza, hivi huyu mtu akiniomba mchezo nitakuwaje? Wasiwasi wangu mkubwa asiniombe hicho kitu. Nikawa namuomba Mungu, Mungu nisaidie nisiombwe hicho kitu. Yani nikawa hivyo. Kwa kiukweli ikafika jioni sasa ndo wasiwasi ukazidi wa kuombwa. Lakini ilipofika muda wa kupumzika akaniambia baby, twende tukalale. Kiukweli kabisa yani nilipoingia kule chumbani, yani kitu mpaka wewe anashangaa hivi vitu kwa nini sasa yeye ni mtu wa hivi afu anafanya vitu hivi? Yani kile kitanda ni kikubwa, yani karibia chumba nusu chumba kile kimejaa kile kitanda, alafu ni kirefu. Sasa nikawa nafikiria huyu mtu ni mfupi, kwa nini atengeneze vitu virefu? Kwa kuwa yeye ni mwenyewe ni mfupi, kwa nini asitengeneze vitu vifupi? Kwa hiyo yani ile akili tena ya uoga inakuwa ni kama inapungua kiasi fulani, kwa kuwa ni kama namzuia. Lakini basi akaniambia bibi lala, nikasema sasa hii Mungu wangu hapa ndo pale pa kutaka kuomba, si nafanyaje mimi? Basi nikawa vitu vigumu matokeo, nikasema Mungu wangu utanilinda. Nikapanda kitandani na yeye akapanda kitandani akalala. Tena namshukuru Mungu, akaniambia lala huko na mimi nalala. Akasema Mungu wangu isije ikawa hayo. Yaani kiukweli jamani, sitaki hata kusema kwa kweli. Maana kwanza nilivyokuwa namuona yule mtu anapanda kitandani, yani zaidi ya kule kwenye kiti wakati anahangaika kupanda. Lakini muda fulani huwa nikawa natamani hata nimnyanyue, kwa sababu nilikuwa nahisi kama kitoto changu hivi, yani kama kijitoto fulani hivi. Hata nikinyanyua basi nikipandisha, lakini kiukweli nilikuwa sitamani hata kugusana naye. Kwa akawa tu anahangaika hangaika kupanda kitandani hivi. Kwa hiyo kwa kweli yani nilikuwa naogopa, nikasema hapa nikikagusa tu kanaweza kakaning'ang'ania kakabaki mwilini. Nilikuwa na wasiwasi nisikagusa, nikawa naogopa tu Mungu wangu aka. Sasa hapa kitandani tutalalaje? Kwa kahangaika hangaika kaka, yani kipanda kile kitandani kama katoto kachanga. Unushe ukawa yani, hebu ndugu msikilizaji, mfano wewe kama yani mwanao pale umelala na mwanao kitandani, ndio ulivyokuwa nimelala na ule na hicho kijitu. Yani kama kitoto kimekaa, alafu sasa cha kushangaza anakoroma, yani kama mtu mzima mwenye mwili wa ajabu. Kwa ndugu msikilizaji, kumbuka kwamba usiku ule yani sikupata usingizi hata kama ingekuwa ni wewe.
Usingeweza kupata usingizi. Kwa hiyo kakawa kanakoroma, kanakoroma. Sasa kalivyokuwa kanakoroma ndio kidogo kakanipa ujasiri wa mimi kuanza kukaa kumwangalia vizuri. Yani kiukweli kabisa, yani ile mindevu ambayo ilikuwa inaburuzika ikawa imechongoka sasa inaangalia juu. Na alafu kwa sababu alilala chali. Kwa mindevu iko juu na kimdomo kile da jesi jamani. Yani ule mdomo kando yani ukaja. Yani da kiukweli sikupata usingizi kwa kutafakari, sikupata usingizi kwa kujua kwamba linaweza likatokea baya kwa lolote muda wote, sababu sijawahi kukutana na kiumbe cha ajabu kama hicho. Kwa kweli nilimshukuru Mungu kulivyokucha. Baada ya hapo kakaamka, kalivyoamka kakaniambia, "Oh baby, uko poa?" Nikamwambia niko vizuri. Ikabidi tu inaitikia sasa nitafanyaje? Akaniambia basi sasa, nikamwambia mimi nakuomba baby, mimi natakiwa nirudi nyumbani kwa sababu hali ya nyumbani sio nzuri, kwa hiyo itabidi tu nirudi nyumbani. Akaniambia sawa, haina shida, basi nitakupa zile hela ukafanye shopping ya biashara yako. Nikamwambia sawa. Yani sikuwa, yani ikabidi tu, yani sina amani, kawa anachongea nakubali, anafanya hivi naitikia. Akaniambia basi subiri ni mimi niondoke nikamwite yule kijana akuchukue na yeye ndo atakupa, atakuletea mzigo akupeleke huko mkafanye shopping ya huo mzigo wako. Nikamwambia sawa, haina shida. Kwa hiyo akatoka akaniacha mimi mle ndani. Baada ya kama dakika 5 hivi akaja yule kaka ambaye jana alinifuata bandarini, akanichukua akaniambia, Shem, twende, naomba nikupeleke sehemu ukafanye shopping. Nikamwambia sawa. Nikatoka pale tukashuka chini. Baada ya kushuka chini kwenye gari ndo akanikabidhi zile hela. Kitu cha kushangaza ambacho sitoka kwa kweli nikisahau, ambacho kinanisababishia matatizo kila kukicha mpaka leo. Baada ya kupokea zile milioni 2 nilijikuta ghafla tumbo linaniuma, nikaanza yani tumbo linaniuma kwa kasi na nikajihisi naingia kwenye siku zangu. Ni kitu ambacho kwa kweli ndugu msikilizaji kinanitesa mpaka kesho. Yani tumbo likawa linanisumbua, nikawa nashindwa hata jinsi ya kuongea, ni mzigo nashindwa kumwambia tumbo linaniuma. Kwa basi tumbo likawa linaendelea kuniuma tu, nashindwa jinsi ya kuongea. Huku tukawa tumeanza safari ya kuelekea mjini kutafuta huo mzigo. Kwa akawa ananiuliza, Shem, vipi za toka jana, sijui nini, umeenjoy Zanzibar, sijui umekuonaje? Maswali mengi yakawa. Sasa mimi nikafikia tumbo linaniuma au nikawa muda fulani kama natamani kumwambia kilichotokea, lakini nafsi yangu ikawa inanisuta na inaniambia nitulie. Tukaendelea safari yetu, tukafika mpaka eneo husika la kufungasha huo mzigo. Namshukuru Mungu kwa kweli ilikuwa kweli, na nikafungasha mzigo wangu wote, nikamaliza, tukarudi huko hotelini. Yani nilipokuwa naiona tena ile gorofa, nilikuwa naona kama nimerudi jehanamu, nimerudi. Kwa hiyo nilikuwa nahisi yani kama nimerudi jehanamu, lakini ikabidi tu nijikaze nirudi. Nikarudi mpaka kule juu, nikaingia tena mle ndani, sijakakuta kale kajitu. Sasa nikasema sasa kameenda wapi? Lakini nikawa yani nisipowakuta kidogo na enjoy, lakini pia nakuwa sina amani kwa sababu unajua kanaweza kakatokea muda wote. Nikaa nimekaa pale, baada ya yule kaka kuondoka kama dakika kadhaa tena kakarudi. Akaja, "Oh baby, si umetoka shopping, si nini na nini?" Ikafika tena usiku ambao ni usiku wangu wa mateso, ambao ni usiku ambao nawaza muda, tukalala tena. Yani huo usiku ndo yani kwa kweli nitamani hata yani nicheke, lakini nikasema Mungu wangu nikinyanyua mdomo hapa nicheke, anaweza akaniona kama namdharau sijui nini. Kwa hiyo ikawa yani naumia huku natamani kucheka, kwa mateso juu ya mateso, yani nashindwa kufanya chochote. Kaka kanahangaika basi mimi mara kageuka huku, mara kakaenda kakadondoka chini. Lo da, unajua kalivyodondoka chini pale kwenye na ile jinsi nilivyokuelezea ile kapeti la pale chini la manyoya, na hisi kalivyodondoka pale yani akaonekani sijui ni kitu gani, mpaka atamani kukachungulia nashindwa. Kakawa sasa ni pale kanahangaika pale chini kuamka, mimi ndevu yenyewe kina nini hivi kama anaikanyaga basi da, kakawa kameamka kana basi wewe kanahangaika kupanda kwa kwenye kitanda ndugu yangu. Kwa hiyo yani kalipanda pale, kalipanda kwa kweli yani kenyewe kalikuwa kanajua labda mimi nilikuwa nimelala. Yani alipopanda tu nikajifanya kama nimelala, kumbe mimi nilikuwa nakachungulia na nimeona yani kila kitu kilichokuwa kimetokea. Sasa yeye kakao kanajua kwamba mimi sijaona chochote. Kakao sasa ndo kamekaa pale kitandani kanaangalia kuna ile mindevu ni kama inafagia kitanda hivi. Yani kanazunguka hivi kanaangalia macho, Mungu wangu. Lakini kaa nimejikunja kujifanya nimefumba macho kwa nguvu. Basi kaendelea tu na usingizi wake. Yani usiku mzima kalikuwa kanasumbua, ni kama katoto kachanga ambako unakabembeleza usiku au unakasubiria usiku kalale ili mama ulale. Basi kamehangaika, mwisho siku kakalala tu kama kawaida yake anavyolala. Ndevu zinaangalia juu, basi anaanza kukoroma. Ikumbuke kwamba Ni siku ya pili mimi nilikuwa sijalala usiku mzima, kwa sababu kwanza na tatizo lingine la kuingia kwenye siku zangu. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi kilikuwa kinanishangaza, muda mwingine nikiingia kuangalia nikiwa nimevaa labda pedi, naingia chooni niangalie labda naendeleaje katika siku zangu, lakini nikiangalia sikuti yani chochote, pedi ni nyeupe kama ilivyo. Kwa hiyo yani ikawa nashangaa kwa nini hamna kitu. Kama wiki moja iliyopita kabla sijafika Zanzibar ndo nilikuwa nimetoka kumaliza siku zangu. Kwa hiyo bado ilikuwa inazidi kunishangaza, kwa nini sizioni? Kwa nini nasikia kabisa tumbo lina yani kama nasikia kabisa ni zinatoka, lakini nikiangalia pedi ni nyeupe. Kwa hiyo nikawa bado natafakari, kwa hiyo ndio maana nikawa nashindwa tena kupata usingizi siku ya pili. Kwa hiyo bado pia nikawa naendelea kufikiria, napata mawazo, kwa nini tatizo limenianza baada ya kupokea, yani baada ya kupokea tu zile hela ndio nimepata tatizo hilo. Kwa hiyo mawazo yakawa mengi, yanashinda, ni usingizi hauji kikweli, siku mbili sijalala, nafikiria mengi. Nimefikiria kwanza kile yule mtu kile kijitu, nikaja tena nipata hilo tatizo, nikawa usiku mzima nalifikiria hilo tatizo. Lakini ndio hivyo, usiku ukacha, ukawa asubuhi, namshukuru Mwenyezi Mungu, ukaitwa tena asubuhi nyingine. Baada ya kufika hapo asubuhi, nikawa sasa nikamwambia sasa bibi, mimi ndo nakumbuka leo ndo siku yangu ya kuondoka. Hey, ikanibidi tu namuita baby sasa, mimi ilibidi tu asije akanifanyia labda kitu kibaya. Nikamwambia sasa mimi ndo naondoka. Akaniambia sawa. Kwa akaniambia nenda, nikaenda bafuni tena nikaoga, nikabadilisha nguo zangu, nikamwambia sasa mimi ndo nataka niondoke. Akaniambia sawa, msubiri yule mtu. Yaani kitu ambacho pia nilikuwa nashangaa, yeye akitaka kutoka ananiambia msubiri yule, na yule akija ananiambia msubiri. Basi kwa akaniambia msubiri basi kijana anakuja kufuata hapa. Kiukweli ninachomshukuru Mungu hakunifanya chochote mpaka hapo natoka. Akanipa tena 500,000 ya nauli ya kurudia, akaniambia 500,000 hii. Hii ni kitu ambacho pia nilikuwa nashangaa, kwa nini hichi kijitu kimekuwa hivi? Kwa akatoka akaniacha mle ndani tena, akanisubiria, akaja yule mtu. Kwa hiyo kabla sijaondoka akaniambia, baby, hapa usijali, siku yote wewe unaweza ukarudi, hapa ni kwangu, hii hoteli ni ya kwangu, vyote unavyoona humu ni vya kwangu, yaani ghorofa lote ni la kwangu. Nikaa nashangaa sasa, huyu ni ina maana ana wafanyakazi, ina maana wafanyakazi wake na watu wake anawalipa huyu. Kwa hiyo hichi kijitu anakichukulia ni kitu cha aina gani yani? Nikaa nafikiria sasa yule aliingiza chakula kwa bosi wake, yule alikuwa ananipeleka kwa ananifuata huyu bosi wake. Sasa anakahitaji ka bosi bosi, maana ni sasa sielewi. Nikawa tu nafikiria hivyo. Kwa hiyo akaniambia basi baby, wewe nenda usijali, wewe karibu sana, siku tutakapojisikia kuja Zanzibar wewe njoo, sijui hapa ndo kama kwako mke wangu. Akati tena ananiambia mke wangu, yani usijali wewe umeshakuwa mke wangu. Mimi nikasema tu haya, nitafanyaje? Basi kikatoka pale, baada ya dakika 5 tena akaja tena yule kaka, kanichukua akaniambia, Shem vipi? Unaona unaamua kutuaga si Zanzibar kwetu. Mimi nikata hata simjibu tena, nikaa tu nahisi kupagawa. Katoka pale tukaenda kupanda gari lile, akanirudisha tena bandarini. Ni kitu ambacho kwa kweli ndugu msikilizaji sitoka niamini. Nikarudi nikafika mpaka bandarini pale, nikapanda tena boti ya kurudi nyumbani, mpaka napanda ile boti, yani siamini kama ni mimi, siamini kama ni kweli narudi kwetu, yani mpaka najikagua mara mbili mbili, mimi mzima. Ila tatizo ambalo niliondoka nalo ni la tumbo na period isionekana kwa kweli. Hali ya biashara yangu sasa hivi sio nzuri kabisa, maana biashara yenyewe nahisi imekufa. Naweza nikasema labda imekufa kwa sababu hakuna ambaye anaendeleza, kwa sababu mara nyingi niko kwenye maombi kwa ajili ya kwanza nitibie afya yangu, kwa sababu unaweza ukawa na biashara afu afya yako sio nzuri, siwezi kuwa na amani. Kwa kwanza nitengeneze afya yangu alafu labda ndio niangalie biashara. Kwa hiyo unaweza kusema biashara yangu imekufa.
Una jambo gani la kumweleza msikilizaji kuhusiana na mambo ya mitandao ya kijamii?
Naweza nikawashauri kwamba hii mitandao ya kijamii muda mwingine sio mizuri, muda mwingine ni mizuri, kwa kuwa kuna watu wengine wanaitumia vibaya, na ndio maana tunakutana na matatizo kama haya. Na tatizo langu hili nilikopo nalo limenikuta kwa sababu ya kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tuwe makini sana na mitandao yetu ya kijamii, kwa sababu unaweza kukutana na mtu huko humjui, hakujui, unakutana tu mitandaoni alafu anakuita sehemu unakubali tu kwenda. Hebu tusiwe wepesi jamani, wakina dada, wakina mama na hata wakina kaka pia wanatokewa na matatizo kama haya kutokana na wanawake labda wanaoita sehemu. Akili yangu ikawa inaniambia kwamba inawezekana hata yule mtu akawa alokuwa anakuja Alikuwa anakuja kunifuata, ambaye yeye alikuwa anamuita kijana anakuja kufuata, na yeye ambaye yule mtu mfupi. Wazazi wangu wananiambia kwamba alikuwa ni mtu mmoja, kwa sababu kwa nini walikuwa wanapishana? Yaani baada ya dakika 5 huyu anakuja, huyu anatoka, huyu anakuja, yani na hata zile hela pia wakati nazipokea naamini zilikuwa hela za kishetani, kwa sababu baada ya kuzipokea zile hela ndo nikapata tatizo ambalo nilikuwa nalo. Kuweni makini na mitandao yetu ya kijamii. Kiukweli mimi mpaka sasa hivi sitamani, natumia simu changu cha tochi, sitaki kusikia smartphone wala nini. Sina hata habari na hizo smartphone kwa sababu zimenisababishia matatizo ambayo sitokani ya sababu katika maisha yangu.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi